Socialite star kutokea 254 nchini Kenya, Vera Sidika, umaarufu wake kwa Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika Mashariki ni kutokana na ukubwa wa umbo lake. Anavutia pakubwa sana. She's so sexy, na huku ndiko ambako amekuwa akitengeneza pesa hasa kwa kufanya appearances ambazo zimeweza kumkeep busy sana kwenye maisha yake hasa nje ya Afrika. Kwa sasa yupo Jamaica kwenye shughuli hizi za kufanya appearance kwenye clubs na hata events mbalimbali. Sasa kitu ambacho wengi wamekuwa wakimzingatia hasa kwenye ukurasa wa Instagram ni namna ambavyo amekuwa huru kuliachia umbo lake kwa kukaa nusu mtupu. Licha kuwa asilimia kubwa mashabiki hasa wa Kenya wenzake wameonyesha kutokufurahishwa na haya matendo, wengi wakiwa wanasema kuwa kwa sasa amekuwa akienjoy vile ambavyo amekuwa akijiachia, hasa kulikubali umbo lake na namna ambavyo ameweza kubarikiwa, lakini watoto wake wanakuwa na hiki ni kitu ambacho huenda atakuja kukijutia. Sasa hii ni video ambayo ameshare kwenye Insta story yake ikimuonesha namna ambavyo alikuwa akipita na watu wengine kwenye checkpoint kwa ajili ya kuhudhuria moja event huko Jamaica ambako ameka kambi hivi karibuni, na kutokana na ukubwa hili umbo ambalo analo akawa ameshindwa kupita kwenye ile sehemu, yani kutokana kwamba ni nyembamba kidogo, so akajikuta mwenyewe anacheka na baadhi ya walinzi waliokuwa karibu hapo kwanza kumsaidia ni kumvuta. Sasa kwenye hii video alioshare kwenye Insta story yake akasindikiza na maneno yasema, "My bum got stuck trying to pass. They need to make wide doors for thick girls." Yani kuwa makali yake, ukubwa umbo lake imemfanya akwame kupita kwenye checkpoint na kuomba kwamba wanapaswa kutengeneza sehemu ambazo ni pana kwa watu ambao wana mambo makubwa kama yeye. Sasa hii ni video ambayo baada ya kuwa shared na Nairobi Gossip, asilimia kubwa mashabiki hasa wa Kenya wameonekana kumponda. So nitakusomea baadhi ya comments. For instance, huyu jamaa anaitwa Mkombo akaandika, "Si apite tu sideways, acha kujifanya cabbage," yani kwamba silipaswa kupita kwa pembeni kama namna ambavyo alikuwa amepita kwa uelekeo wa mbele, alishindwa kutokana na ukubwa wa umbo lake. Brighton akaandika tu, "We don't care," yani hawajali hiki ambacho anakifanya. Na Bruce Kenya akasema tu, "Road to heaven is narrow, mkae mkijua hivyo," yani kwamba njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, yani akimaanisha maybe kwa ukubwa wa Vera Sidika itakuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kupita. Rebecca yeye akaja kuandika tu, "Plastic haivunji chuma." Kama unavyofahamu tangu mwanzo tulisema hii ni plastic surgery ambayo alifanya kuweza kuongeza umbo lake, so anadai kwamba haivunji chuma. Robin Manyara akasema tu, "Pornhub wamsign tu, tumechoka na yeye," yani kwamba kampuni ya filamu za ngono zimsign. Mluo Socialite yeye akaandika tu, "Some saying kuna nika plastic," yani ukubwa wa umbo hili la Vera Sidika ni plastic. Modod Share akaandika bado anatafuta jenzia kama uliza. So hizi ni zile comments ambazo kidogo zina wafadhali hasa kwa ukali wa maneno, licha kuwa kuna zingine ambazo watu wameweza kutumia maneno makali ambao siwezi kuzisoma hapa. Hii ni SNS Management.